Taaluma ya uanasheria. Kwa nini wenyewe wanahisi kwamba amechafua taaluma hii? Wapo hapa wenyewe kujitetea, na alafu pia tutawazungumzia wale wenye kufanya utetezi dhidi ya kijana huyu ambaye kwa mujibu wa zile taarifa zilizopo kwamba alisajiliwa mwaka 2022 na huenda ati kwa madai alishinda kesi 26, lakini hawa wengine hapo wamekaa katika taaluma hii kwa zaidi ya miaka hiyo miwili ama mitatu, hawajaishinda kesi zaidi ya 10, labda kwa miaka hata 10. Ni vipi ambavyo wacha nimwite tapeli huyu ambaye umemwita tapeli, ana uwezo wa kufika mahakamani na kuzungumza na mahakama bila jaji kujua? Je, majaji pia wanastahiki kujua kwamba wewe ni wakili, umeidhinishwa vipi? Wao wanajuaje? Wanaweza kufahamu vipi? Kabue. Kabata, kumradhi.
Kuna njia mbadala za kutofautisha wakili aliyekomaa na tapeli kwa kuzungumza, kwa kujielekeza, kwa makaratasi yale ambayo anapeleka kotini ama kupeleka katika ofisi za kiserikali. Yaani ukiwa uko mwadilifu katika ile kuangalia, utaona hii lugha inayotumiwa hapa sio ile lugha ambayo ni kawaida ya kotini. Lakini haidhuru,
Kuna matapeli wamebobea,
kotini kuna koti zingine kama kule ambao kuna wengi wa hawa matapeli, kama tuseme Kiambu, utakuta koti ile inaweka mikakati yake, inasema kabla uhudhurie maendeleo kotini ama kabla uongeleshe koti, unaleta ile karatasi ambayo mwenzangu amesema inaitwa PC ambayo ni yako, unaleta ID yako ambayo umepatiwa na Law Society of Kenya. Hivyo vitu viwili pekee ni ngumu sana kwa tapeli kupata. Kwanza nasema hapa kwamba hata hawa matapeli hawana haya makaratasi, hawana hizi stakabadhi. Kama hiyo ID ya Law Society hawana. Hata ile unasema ati sijui alionekana na alionekana, wengi walionekana na vitu bandia. Lakini kama hauna hivyo hicho cheti cha kufanya kazi ya wakili ama nakala ya usajili, yani ile ID yako, basi koti haiwezi kukuruhusu hata kama kesi yako ilikuwa ndio ya kwanza. Itakwambia kesi yako itawekwa kando, na pia hawatakuruhusu utoke. Wataita wale maaskari wa kotini wakuzuie uweze kujieleza, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kushika hawa watu matapeli. Wanajifanya mawakili, wanaweza kuvaa hata kama mawakili na kuongea kama mawakili, lakini
magwanda wamejaa Moi Avenue.
magwanda yamejaa Moi Avenue. Waweza nunua katika bei yoyote, na pia kununua hauhitaji kuonesha wewe ni wakili, wanunua tu kile unachohitajika kununua. Magwanda yale ni pesa. Ukiwa na pesa utanunua. Saa zingine hata kwa deni, wakopa mshwari, wanunua gwanda na wajifanya wewe ni wakili, wajibeba kama wakili. Lakini kuna mahakama zingine ambazo zimekomaa, zaweza kukuangalia zijue, katika ile kipindi sisi tumekaa hapa watu hawajielekezi hivi. Karatasi ukiweka kotini, hii sio lugha ambayo unatumia. Kwa mfano kama huweki kikomo, unaweka alama tofauti, wajua mambo madogo madogo kama hayo. Ndio.
Lakini Kabue, Brian aliwezaje kuzungumzisha mahakama? Ima si mara moja, kuna baadhi ya picha zimesambaa mpaka akimkaribisha jaji mpya katika mahakama moja hapa nchini Kenya. Aliwezaje kufanya hivi? Je, inamaanisha kwamba kuna mianya katika taaluma yenu ambayo inastahiki kuzibwa?
Hakuna taaluma ambayo haina mianya. Nianze kwa kusema hilo. Lakini niseme pengine tuseme tu kukuwe na uangalifu zaidi. Kwa sababu watapeli wako, walaghai wako, na kama wanavyosema wamebobea. Na mara nyingi mimi nikikitazama kisa hiki nafikiri mtu kama Mwenda unaweza pata kwa mfano alikuwa msaidizi wa wakili, kwa mfano tu, ni mfano tu. Na wakati unakuwa msaidizi wa wakili, yani pale tunaoita clerks, baada ya miaka 5-6 utakuwa na ule uzoefu, najua kwamba nafaa kufanya hivi, nimeenda na wakili muda mrefu kotini, anafaa kusema hivi. Na sasa yote hayo ukicombine yote hayo na of course sana sana ni hiyo. Mimi nikichunguza zaidi ni kule tu, ni ule uzoefu, lakini kama anavyosema Kabata, So, lazima jukumu la uangalifu lazima liwe kila mahali, kwa sababu wakati utaenda ushinde kesi kwa mfano, ukishinda kesi kwa mfano na mtu ambaye hajakubaliwa kutoa huduma za uwakili, kuna yale malipo tunaita cost hutapata ikijulikana kwamba yule ni wakili gushi. Kwa hivyo si tu katika
Na ule ushindi ni halali.
unaweza ukawa unajua sasa pale jaji pengine amefanya kazi yake kwa uadilifu ama pengine amepata guidance, kwa sababu huwezi ukajua mtu anavyofanya kazi yake. Siku hizi nikitaja jambo jingine, ukienda pale Kenya Law Report kwa mfano, kuna kesi fulani na ufanye utafiti wako, utajua utakuwa na idea kama una kesi nzuri ama hapana, ama jinsi unavyoweza kuifanya, kwa sababu kuna pressure. Na maana tunasema ignorance of law is no defense, kwa sababu sheria ni kila mtu anafaa awe na huo uwezo wa kuisoma, inafaa kuwa rahisi kuipata. Kwa hivyo ni mlaghai tu amechukua hiyo advantage akaenda kwa jamii akajaribu kuwahadaa watu, kwa sababu pengine amefanya utafiti wake, lakini si sawa. Haimaanishi kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye inakaa amefana katika taaluma ambayo hana leseni kuifanya eti hiyo kuwa mwongozo wa jamii, kwa sababu najua tutakumbuka si kitambo sana kuna daktari ambaye alikuwa amefanya muda mrefu, lakini baadaye kukatokea uozo fulani na sasa daktari ako korokoroni. Hivyo hatuwezi tukasema ati kwa sababu kuna mtu mmoja, kuna yule wa Nyamira ambaye amepigiwa makofi sana, sijui ameongeza kaunti. Hayo mambo hayafai kuleta hisia ya furaha kwa jamii, kwa sababu tukiangalia uozo ambao ama yale mambo ambayo yanaweza kuwa ni mabaya yanaweza kuibuka kwa mfano kama huo ni mabaya zaidi. Lakini kama nikijibu swali lako, tunafaa tuwe waadilifu zaidi, both the society, hata wakili, sisi wakili wenyewe tunafaa tufanye utafiti. Kama na kesi na Kabata nifanye uchunguzi. Ni rahisi sana mimi kubaini kama wakili kama Kabata anakubaliwa kuwa wakili ama la. Na nikikuja nigundua kwamba hajatoa leseni, sasa hiyo inakuwa faida yangu, kwa sababu sasa itakuwa tu jambo rahisi mimi kushinda ile kesi. Kwa hivyo mawakili tunafaa sote tuwe waangalifu, jamii inafaa kuwa waangalifu. Ni rahisi sana kumtambua wakili gushi. Tusingoje wakati mambo yamepaa ndio eti tuna nini, kwa sababu ni mambo ambayo tunaweza kuyarekebisha na tunaweza kuyagundua pindi yanapochipuka.
Jukumu la RAT ni nini? Rapid Action Team. Manake huyu alitambuliwa na Rapid Action Team ya LSK, na hiki kikosi kimebaini kesi ngapi labda kando na hii moja ya Brian Mwenda?
Rapid Action Team ni kikosi kidogo cha Nairobi branch. Yani katika branch zile ambazo tuko nazo, hii yao ya hapa Nairobi inajiita RAT, na wao wanajihimiza katika kutafuta matapeli. Pia katika Law Society National Office, katika Practice and Standards, kuna jopo dogo ambalo kwa mfano kama hii Alhamisi inakuja, huwa wanafanya katika quarters 4 kwa mwaka.
Kila robo, naam, kila robo mwaka.
Kwa hivyo wanafanya robo yao ya mwisho wa mwaka huu iko Alhamisi kabla tuende tarehe 20 sikukuu. Hususan jambo ambalo linafanywa katika kukamata hawa watu, huwa lazima iwe kuna ujumbe mahali, lazima mtu yajue. Kwa mfano Kabue atakwambia kuna wakati aliniona chuo kikuu, ambao ni ukweli. Kabue tena atakwambia kuna wakati aliniona Kenya School of Law, kama nilikuwa naingia nakaa katika dawati na sifanyi lolote, yeye atasema alikuwa. Atakuja kwambia huyu jamaa kuna siku nilimuona kesi fulani, huyu jamaa kuna siku nilimuona, mara sasa namuona katika baraza la mawakili pale Law Society. Haimaanishi kwamba hiyo ndio utamati wangu kuwa wakili, lakini kuna vitu fulani unaweka tiki. Hawa matapeli pale mwanzo tu utapata hiyo feli. Kuna mtu alienda naye shule, hakuna mtu yajua. Kuna mtu alimuona akiapishwa, hakuna mtu yajua. Kweli ana picha katika Facebook, umemwona amesimama amevaa gwanda nyuma Supreme Court. Lakini bwana Sulemani, hata wewe ukivaa gwanda uende Supreme Court unapiga picha bwana. Yaani hilo sio jambo la kusema kwamba ati wewe ndio wakili. Yasema ati naona social media inasema sijui ati alishinda kesi 26. 26 vipi bwana? Sisi wengine wetu katika mwaka huwezi maliza kesi zaidi ya hata 10. Sasa 26 zinatoka wapi? Yaani katika ile system ya judiciary ambayo sisi tuko nayo, kesi ukakaa kidogo kama mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu. Kuna kesi za za 80s bado, kama ile ya Koinange ilimaliziwa juzi.
Koinange ndio.
Sasa itakuwaje wewe una bahati Mwenyezi Mungu ankuleta, yani wewe kesi 26 tayari ushazimaliza na uzishinda zote?
Kwa hiyo tunasema kismat,
Jameni, wakili kushinda kesi sio kushinda. Kuna kesi zingine ukipoteza pia umeshinda, lakini kupoteza kule ulikopoteza sio kupoteza kule kulikofaa kupoteza. Yani unaipoteza kama unapata soft landing, inakuwa baridi kidogo.
yaani inakuwa baridi kidogo.
Kwa hivyo client wako kidogo anapata ile afueni, ndio amepoteza, lakini yani ilikuwa ni kesi mbaya, lakini haina budi.
Anaweza mudu,
Sasa isikue ati kwamba huyu mtu mmoja anafanya sote tudhanie kwamba, na kwanza wacha hata niseme huyu jamaa alipo yule mwenyewe yule anaitwa Brian Mwenda Ntwiga alipokwenda Law Society akaangalia jina lake, alifahamisha Law Society kwanza. Kwa hivyo Law Society ndio ikaona ile, ikatuma barua katika BRS hapa kwa Office of the Registrar of Companies, akawaambia huyu jamaa hata hatumjui. Ushaona? Sasa hawa rat ndio wakakuja mbio wakaenda wakamfumania, lakini pale alipokuwa akawa ashapata habari akatoroka. Mara tumsikie yuko na Sonko, mara tumsikie yuko na Atwoli.
hajakuwa na hatua
Na kama vile mwenzangu anavyosema, sisi kama Wakenya kwani tumeumbwa vipi? Yani jambo baya tunaligeuza linakuwa jambo zuri la sifa, la kupendelea, la kufurahia, la kuongewa.
la kuhongerwa.
Yani kutoka katika jambo baya linaonekana kama ni jambo zuri, hadi sasa huyu ni mtu mjanja, hivi ndio maisha. Sio jambo zuri lile, manake hebu angalia mtu kama Sonko, na sisemi kwa kuogopa
Tusitaje watu ambao hawezi kujitetea wakili, manake hautaenda kunitetea. Tuzungumzie swala hilo ambalo anataka kulitaja, kumhongera, na je, ana nafasi tena ya kuwa mwanasheria baada ya kupatikana na tuseme halijakuwa kosa, manake halijathibitishwa mahakamani na kuhukumiwa. Je, kupatikana na kosa kama hili ambalo ni madai mpaka sasa,
Kuna sehemu moja ambayo hatukutaja kabla hujakuwa mwanasheria, tuseme ushahitimu nafasi zote hizo ambazo tumezungumzia pale mwanzo. Wakati sasa kabla ya petition kuna kitu tunaitwa gazettement. Ile ni jina lako litawekwa katika Kenya Gazette ili kuwakaribisha jamii itoe mtizamo wao kuhusu Kabwe ama Kabata ama yote yule ambaye anakusudia kujiunga na chama cha mawakili.
itachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Naam.
Sasa ikiwa kuna yule atakuwa na hisia tofauti, na sasa kwa mfano hii hapa tuseme uchunguzi ufanywe, inaonekana kwamba kuna kosa, siseme kwamba ndoto zake za kuwa wakili zitakuwa zimefulia, lakini patakuwa na watu ambao watakuwa na mawazo tofauti, kwa sababu tayari tushakupata una ulaghai fulani, na si eti kusema kwamba sasa hatakuwa, lakini tayari kwa sababu jamii, kuwa wakili si tu akili na si tu hatutegemei tu ule werevu wako, pia your character iko vipi katika jamii. Tunaweza maadili yako yako vipi, tunaweza tuka trust ama tunaweza tukakutegemea.
Maadili.
Kuna madaktari ambao ndio wamekubalika kufanya nini, kuna mawakili wamekubalika, lakini pia kuna mawazo tofauti. Kwa hivyo sisemi kwamba ndoto zake zitakuwa itakuwa ngumu kutimiza ndoto zake, lakini ni vizuri tuwe waangalifu, hasa kama tuna msukumo. Kwa mfano kama ni kweli itathibitishwa kwamba ameshinda kesi 26, sitaki kusema ni kweli ama ni uongo kwa sababu haijathibitisha, bado wanafanya utafiti.
Kwa hivyo bado nafasi zake zipo.
Inamaanisha ni mtu pengine ambaye ana msukumo, ambaye ana kipaji, ambaye pengine angetaka kujiunga na wanasheria, lakini pia kuna zile taratibu. Hakuna kitu rahisi, hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja kwa rahisi. Na tukifuata mfano kwetu, tutawakaribisha wote kufanya na kufanya hivyo, tutakuwa tunaishi katika jamii gani? Eti nipate nishafungua kibanda na kutibu itakuwa tabu kubwa sana.
Acha nichukue hiyo kama kauli yako ya mwisho. Kauli yako ya mwisho kwa dakika moja.
ile petition ambayo tulikuwa tumeongelea ambayo inafanywa mbele ya jaji mkuu huwa inasaviwa pia katika Council of Legal Education na pia katika Law Society. Sasa ukikuwa na rekodi kama hii, unajua sio petition tu, pia Law Society na Council of Legal Education wanaitwa kusikiza petition yako. Sasa wakikuja sana sana, kwa sababu ile jumuiya ya kama tuseme watahiniwa kama 700 ama 500 hawasemi kitu, wanasema tuko sawa. Lakini wakichukua uangalifu wa jina lako, wakumbuke wewe ulikuwa ndio yule tapeli nini, wanaweza kuweka reply katika ile petition yako, waseme Makaratasi haya, huyu jamaa alitusumbua siku fulani. Alafu kuna kitu inaitwa certificate of moral fitness.
Ndio.
Wanasema kwamba wewe
Haufai.
haufai katika kazi hii ya uwakili. Na ni jambo ambalo umma inafaa kutilia maanani, na pia sisi mawakili tunafaa kutilia maanani, manake tunakutana na wewe kila siku kotini, unavaa kama wakili, unaongea kama wakili, lakini hatujui hasa kama kweli wewe umehitimu kuwa wakili.
Uanze kuvaa baji ama? Asante sana Mwaura Kabata, huyo ni mwanasheria, na vile vile tumekuwa naye Daniel Kabue pia.